Na Paul Alphonse kutoka huko visiwani Zanzibar. Mtazamaji, tunaendelea na habari za mikoani ambapo Watanzania wameshauriwa kuwa na utaratibu wa kupima macho mara kwa mara ili kuondokana na matatizo ya uoni hafifu na upofu unaotokana na kutozingatia afya ya macho. Ushauri huu umetolewa na msimamizi mkuu wa hospitali ya macho ya kimataifa International Eye Hospital jijini Dar es Salaam, Adam Mwatima, alipokuwa anazungumzia maadhimisho ya afya ya macho duniani, ambapo amesema Watanzania wengi wanapatwa na matatizo ya uoni hafifu kutokana na kutokuwa na uelewa wa kutosha wa afya ya macho.
Katika kuadhimisha siku ya afya duniani, sisi kama International Eye Hospital kwanza tungependa kuwashauri Watanzania kwa ujumla kwamba wawe na utaratibu wa kupima afya zao za macho. Na hii afya ya macho haimaanishi kwamba ni kwa wale tu ambao let's say ni wagonjwa au wale ambao ni watu wazima, kwamba kuanzia kwa wale watoto wadogo ambao wanaenda mashuleni, kwa sababu unaweza kuona mtoto hana uelewa mdogo shuleni, lakini kumbe tatizo kubwa lipo kwenye uoni wake wa macho. Kwa hiyo tunashauri kuanzia watoto wadogo ambao wapo mashuleni, vijana ambao wapo high school au wapo universities au hata wale ambao wameajiriwa, pamoja na watu wazima ambao wao ndio ni muhimu sana, especially kwa watu ambao wapo over 40s. Wao ni muhimu sana katika kupima afya zao za macho, na kikubwa zaidi kwa wale wagonjwa wa wenye kisukari. Nao wanashauriwa kwamba kwa mwaka at least mara mbili wawe wanaangalia afya zao za macho. Na tunasema kwamba kwenye hii blindness 80% ya watu ambao wana blindness ni avoidable, kwamba yani unaweza kutibiwa. Unaona? Kwa hiyo ina maana kama jamii ikiwa ina muhamu katika afya ya macho, kuna asilimia kubwa kwamba hao watu wakipatiwa matibabu haraka basi wanaweza kurudi katika hali yao ya kawaida.
Siku ya afya ya macho huadhimishwa duniani kote kila Alhamisi ya pili ya mwezi Oktoba ya kila mwaka kwa lengo la kuhamasisha jitihada za kutokomeza upofu unaozuilika duniani, ambapo inakadiriwa zaidi ya watu milioni 285 duniani wana uoni hafifu.